Wakati sasa mwafaka TFDA ili tuende pamoja na serikali hii ya awamu ya tano kutokuchelewesha mambo, basi na ninyi mbadilike, msiweke kanuni, vigezo chungu mzima ambavyo vinakuwa ni vikwazo badala ya fursa. Kwa hiyo nendeni na huu mchaka mchaka. Sasa hapa wana fursa ya kuweza kupata hiyo elimu na mafunzo. Nimefurahi sana hili swala la darasa. Hakikisheni kwamba wanapata huo ujumbe kwamba kuna darasa liko mahali fulani, kwa namna yoyote ile, mfiki banda kwa banda, ili muweze kuwapa hiyo elimu na mafunzo.
Tumeamua vile vile kushiriki katika mafunzo hasa kwa wasindikaji wadogo wa vyakula, lakini mafunzo hayo yamelenga kwanza kuwapa taratibu za usajili wa majengo yao, lakini na taratibu za usajili wa bidhaa zao, kwa maana kwamba kuwapa vigezo gani tunavyovifuata kuhakikisha bidhaa zao zinakuwa bora na salama, lakini vigezo gani tunavifuata kuhakikisha majengo yao yanakidhi na yanakidhi kusajiliwa. Lakini pia tumewapa utaratibu au kanuni za uwekaji lebo. Je, inasemaje? Umeona tumepita kwenye mabanda ya wajasiriamali, tumepata nafasi ya kupita jana na juzi, na tumeweza kuona mapungufu kadhaa kwenye lebo za bidhaa za wajasiriamali. Kwa hiyo tukaona vile vile ni vizuri tukafundisha taratibu na kanuni za uwekaji lebo kwenye bidhaa zao ili kuboresha muonekano na vile vile kukidhi matakwa ya sheria. Lakini hatukuishia hapo, vile vile tuliwapa kwa ujumla tu TFDA majukumu yetu ni nini kwa ujumla, kwa maana kwamba katika taratibu za udhibiti. Lakini hii pia inalenga kuwapa nafasi kujua kama serikali na kama TFDA imesainiana makubaliano na taasisi nyingine TBS katika kuondoa kero za wajasiriamali, ambapo ilikuwa kwa maana kwamba wanasema kuna gharama kubwa sana za usajili, kuna gharama kubwa sana za uthibitisho, lakini sasa hivi gharama zile zimeondolewa na zimebaki ni kwamba serikali kupitia TFDA na TBS itazichunguza bidhaa zao na kuzipa certification bure. Na haya makubaliano yameshapita na tumeanza kuyatekeleza, lakini cha msingi ni huyu mjasiriamali au huyu msindikaji ni kwamba apitie SIDO, wamtambue SIDO, waangalie jengo lake kama lina vigezo vya msingi vinavyofaa kusindikia chakula, ndipo atapata barua ya utambulisho aje kwetu TFDA. Pale tutamsajili jengo lake kwa kufuata utaratibu, lakini vile vile bidhaa yake atapeleka kwa ajili ya uchunguzi TBS bure, na zikirudi matokeo yakiwa imefaulu zile bidhaa, basi majibu yatarudi TFDA kwa ajili ya taratibu za kumalizia za usajili wa bidhaa yake.
Nilikuwa kwenye mafunzo ya TFDA, nimeyapokea vizuri kwa sababu mwanzo nilikuwa sielewi vitu vingi, kwamba kuna ukaguzi wa majengo pale unaposindikia kitu, na pia nilikuwa sielewi kwamba inatakiwa tulinde zaidi afya ya mlaji ya kile tunachosindika. Lakini leo nimefurahi, nimeona nimeyapata hayo yote na nimeelewa kiundani vizuri. Kwa hiyo natoa tu ushauri kwa wenzangu wote wanaofikiria kusindika,
Kinaharibu ngozi ya mtumiaji kama
watangulize kwanza huruma kwa walaji kwa kufuata taratibu, wasitengeneze bidhaa ambayo inakuwa ina vitu ambavyo havijathibitishwa.
Haya ni madhara ya matumizi ya Carolite.
Kwa ufupi ni hayo, ila mimi nimefurahishwa sana na mafunzo yao.
Sisi kama wanasayansi, kama mimi.